Kunapokuja kwenye specifically muziki wa hip hop, kuna baadhi ya vitu kama uchanaji, yani unavyowasilisha huku na rap, wengine wanasema kufoka foka. Kuna swala la kwamba msanii mwenyewe inabidi aweze kuwa anaandika mashairi yake au anawasilisha message ambayo lazima iwe ni yeye anaifeel UMC, unaona. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo ambayo yanakuwepo. As far as swala la majigambo, ndio, kwa sababu kabla haijaanza kurekodiwa au kuwa muziki wa biashara wa kurekodiwa kwenye santuri, kaseti, unaona, na baadaye kuja kuwa CD na kuuzwa kama album official, ulikuwa unafanywa kwenye viringe, cyphers mtaani, ambapo watu wanazunguka, watu wanapiga makofi, wanafanya beatboxing, alafu wanaanza kuchana. Na katika kuchana lazima wewe unajigamba kuhusu wewe, mtaa wako, na wewe unajisifia kuhusu uwezo wako. Kwa hiyo swala la majigambo kwenye muziki wa hip hop limekuwa lipo miaka yote. Now as far as yale majigambo yakizidi, ndio yanageuka sasa, unakuwa ujigambi wewe, bali unajaribu kumhumiliate au kumwaibisha yule mtu ambaye unajaribu kuonyesha wewe ni mkali kuliko. Ndio zikageuka zikawa zinaanza kuwa diss za mtaa, na baada ya hapo muziki ulivyokuwa official kama muziki wa kufanyika kwenye redio na kibiashara, hizo hizo majigambo na hayo hayo ya kumtambia mwingine kwamba wewe ni zaidi kwa kumponda yule mwingine yakahamia kwenye CD.
Katika vitu viwili kati ya hasi na chanya, kwa diss inaweza ikaingia sehemu zote mbili au ikawa katika negativity mpaka watu wakaingia katika mtafaruku au kukawa na ugomvi ambao ni wa ndani kabisa usio ule baro.
Ukisha diss maana yake ni negative. Ukishasema diss, no, disrespect, disregard, yani kwamba kuna regard, kuna respect, kwa disappear, kwa kuna appear, lakini ukidiss ni umeenda kinyume cha kuappear. Diss, kwa tayari hiyo ni negative. Lakini kuna swala la mapokezi ni kwamba ni sehemu ya desturi ya hip hop, watu huwa wana diss ili kuonyesha uwezo wake zaidi, lakini the negativity inakuja pale ambapo utakavyoamua kuigeuza hiyo diss, unaona, itoke kwenye sanaa na kile ambacho kinagambiwa pale kiingie kwenye mambo ya kugusana hata kimwili, kupigana na mtaani na kurushiana na nini sasa, kuumizana. Hapo sasa ndio inakuwa inaenda inapita mipaka. Lakini diss kama diss tayari iko negative, lakini sio negative nje ya mipaka ya sanaa.
Kuna kipindi kulikuwa na maneno mengi sana kati ya Wakazi na Nikki Mbishi. Ile ilikuwa ni battle au ilikuwepo pia ni ugomvi tu wa ndani kwa ndani kati ya wewe pamoja na Nikki Mbishi?
Na yani kilichowahi kutokea ni kwamba zamani sana, miaka kama 6 iliyopita, nilishawahi kumtaja wimbo, unaona, baada ya kuwa alikuwa yeye na Godzilla, walikuwa watu walikuwa wanaongea kuhusu wasanii wanaweza ku freestyle, mimi mwenyewe nikasema naweza, yeye na changia kwenye Twitter wakasema kwamba awe bado. Mimi nikaambia just because nyinyi mlikuwa mnachofanya hapa, mimi nikiwa niko Marekani, haimaanishi siwezi freestyle. So maneno kama back and forth wakaona nikejeli, kwa mimi nilipotoa verse yangu ya control verse, kuna mstari mimi nikawataja, nikamwambia wewe mwenyewe mbona hivi na wewe hivi. Akasema ni mmoja Nikki aliwahi kurespond kutoa aliongea maneno mengi kama dakika 6, huyu akataja na kina Young Tuso na Young Ted, yani mambo mengi. Mimi sikuizingatia hiyo alichofanya, kwa sababu sikuona kama kilikuwa kina impact kikweli zaidi ya watu tulifanya Priceless, vyote vitu tumefanya pamoja, na tulikuwa tuna mpango wa kufanya nani album ya pamoja ya Kanda Maalum, sababu tulipofanya Kanda Maalum na Priceless zilifanya vizuri sana kwenye tasnia, lakini hivyo kufika wakati ndio nataka kufanya, alikuja akafanya kitu ambacho mimi sikukipenda, ambacho kilikuwa kinaenda kinyume na taratibu na jinsi ambavyo mimi nimejipangia kibiashara, nilikuwa ananichafulia jina langu kama brand. Kwa hiyo nikasema basi huyu jamaa sio biashara, kwa hiyo nikaji distance naye, nikajiweka naye mbali. Kwa hiyo ikaua hiyo project ya Kanda Maalum, na sikutaka kuendelea kufanya naye kazi tena. Kwa hiyo sijaongea naye tena wala sikushirikiana naye tena since alivyofanya hivyo, kwa sababu alinishutumu kwa vitu ambavyo hakuwa ukweli na sahihi, kwa hiyo nikaachana naye. Yameenda hayo, yamepita mwaka sasa hivi, umepita mwaka. Nadhani juzi alienda kwenye media nyingine hapa Dar es Salaam akaongea kitu ambacho ndio ambavyo vilisababisha tukatengana na tukaanza kufanya kazi pamoja mwaka uliopita. So mimi sija respond chochote hapo zaidi tu ya maneno ya vijembe vya hapa na pale. Kwa hiyo ila sijawahi kutofautiana na Nikki personally wala chochote. Yeye aliongea vitu, mimi sijawahi kuwa na tatizo na yeye, yeye alikuwa na tatizo na mimi. Ndio kitu.
Katika hili ambalo linafukuta kwa sasa hivi kati ya PMC baada ya kurespond DC iliyotolewa na mtu mzima Nikki Mbishi, ni sahihi labda katika industry yetu ya muziki wa kizazi kipya, kwa wewe ambao vile vile upo katika muziki wa hip hop kwa muda sasa na unafuatilia diss track battles hapa na pale katika tasnia ya muziki duniani?
Wewe kwa mfano mtu akiingia nyumbani kwako anataka kukuibia, unatoka na panga, unatoka na bastola, mnajikusanya kama familia, mnampiga mtu.
Unaona, au mnaita yowe mwizi mwizi. Sasa mtu kakuita amekuattack. Kwa hiyo alichofanya pia yeye nani, maana unajua sometimes unaweza kumuona umetuma attack ni ndogo, lakini ujue hisia na mapokezi ya mtu wa pili atakuja kiasi gani, na vile vile huwezi kujua ataamua kutoa mrejesho au feedback ya kiasi gani. So ni sahihi, ni sehemu ya hip hop kwanza, by the way, kila mtu kutambiana kwamba mimi naweza zaidi ya mwenzake, lakini at the same time amekuwa attacked. Mtu akikuprovoke unabidi you stand up for yourself, na this is the right thing to do kibinadamu, kiutu, unaona, hata katika namna nyingine yoyote kwenye tasnia, especially pale ambapo mtu amekuwa attacked bila sababu ya msingi, unaona. So yeah, mimi naona alichokifanya ni sahihi, unaona, na ameonyesha uwezo wake, kwa sababu watu wengi wana nadharia kwamba Nikki hamna mtu anamweza, Nikki mkali sana, unaona. Kwa hiyo hata yeye ulivyosikia response ya pili MC anasema kwamba hakutaka kumjibu kwa alichokiongea Nikki kwa sababu ni cha kipuuzi, cha kitoto, lakini mashabiki wa Nikki kusema kwamba amekuchana na huwezi kufanya lolote kwa sababu humwezi, ndio kilichomsababisha awapuuzie watu. Mimi nishawahi kuhitilafiana kwenye mitandao ya kijamii na Godzilla marehemu, Mungu amrehemu, unaona, hivyo hivyo tuko nabishana tu maneno hadi tutofautiana kitu cha kingine kabisa, mara yeye akaanza kunichania mimi siwezi, mara tukaitwa wote kwenye interview, mara tuchane tuchane, kama mimi sitaki kushindana kuchana na wewe, tujaribu kuipush hip hop mbele. Maneno maneno tukachana, kutoka hapo yakarudi tena Twitter. Sasa washabiki wake wakaona sababu kusema mimi siwezi, simwezi, siwezi, simwezi, wakati ilikuwa hata haihusiani na hivyo. So hicho cha mashabiki ndio kiliforce mimi nikaamua kutoa ile diss track ya Zero Mask kipindi kile. Kwa hiyo sometimes unakuta wewe unaweza ukawa unapuuzia swala, lakini hisia zako zikawa driven either mashabiki au wewe mwenyewe personal ukaamua kufanya kitu kama hicho. So mimi naona zote ni sahihi tu. Sometimes ndio hivyo, mashabiki wanaweza kukuforce, sometimes ni sahihi na nini chochote, lakini ukireact mtu aliyekuprovoke ni sawa kabisa na hamna tatizo. Na as long as pia amekifanya ndani ya misingi ya muziki ambapo majigambo na kusema the best au kuretaliate, mtu akikuattack ni sawa na hamna tofauti yoyote. Hajamuitia wauni wake wa vilalani kumpiga, hajamvizia, hajamchoma kisu, hajafanya lolote, yuko sawa.